Cha juu ni sababu mojawapo inayosababisha wizi wa ng'ombe baina ya jamii za kaunti ya Baringo. Wito ukitolewa sasa kwa baraza la wazee katika jamii hizo kuweka kiwango cha wastani cha mahari ili kuwakwamua vijana wanaokosa kuoa. Wanji Sostin na maelezo zaidi.
Akizungumza katika kanisa la Katoliki la Marigat wakati wa harusi ya Eunice na Benedict Kemboi, mbunge wa Baringo Kaskazini Joseph Makilap amesema kuwa wazazi wengi wamedhamini mahari sana kutokana na elimu.
So when we make it cheaper and easier, then everyone is able to marry. Because after all, love is blind. So we should not make that blindness too expensive for our country. That is what we need to do so that every hustler should be able to marry.
They should come up with a standard one, at least according to each and every culture, what was there before. Because we know what was there before. It was around some little amount and maybe with some few cows, not more than four. And you give out what you have at the moment. You can give one or two. The rest you will give later on.
Swala ambalo limetajwa kupelekea vijana wengi kuasi azma ya kuoa kutokana na gharama kubwa ya mahari, huku wengine wakijihusisha na wizi wa mifugo ili kuafiki azma ya ndoa.
This high cost of dowry has actually caused a lot of pressure, even in this banditry issue, this cattle rustling issue, is because of high cost of dowry. People are raiding us to get cattle to go and pay dowry. So let's make it cheap so that we also reduce the number of cattle rustlers that come and chase our cows around this place.
Hata hivyo, ametoa wito kwa uongozi wa baraza la jamii ya Kalenjin kubuni sheria itakayoweka kiasi cha mahari kuwa sawa kwa wote ili vijana kuendeleza jamii.
So we want to encourage the Council of Elders because most of these things are cultural. It's cultural. It is different from each and every community. Therefore, Council of Elders are the best people to make decision on these issues to do with the culture in terms of dowry.
Wanji Sostin, TV47.